Tembea vizuri. Hujaumia?
Sijaumia.
Alafu wewe mimi nimekwambia tembea vizuri, umezidi kushangaa. Sasa sikia. Kule uliniambia unataka nini? Kazi. Sasa kazi yenyewe ndo hapa. Kwa hiyo yote atatokea humu ndani, kubaliana na yote. Upo?
Eh.
Dada yangu huyo. Yaani dada leo nimechoka. Yaani uko chuo. Ah, yeah, sio poa. Nimechoka hatari dada.
Une nani?
Jamani, bado umesimama?
Nikae.
Kaa pale. Sasa dada, sikia nikwambie.
Huyu nani mtu wapi?
Dada, huyu si ndio yule mtu ambaye anataka kazi za ndani? Ndio huyu.
Kwa hiyo unahisi kabisa ataweza huyu?
Ah. Hivi dada, mimi nishakuletea kitu cha kichoko. Yaani huyu atapiga kazi humu ndani wewe dada mpaka utashangaa.
Kwa kazi za humu ndani ninavyomuona huyu dada sidhani kama ataweza.
Dada,
Dada, mimi naweza. Naweza mimi dada kuosha vyombo, kupiga deki.
Sidhani. Diana, sidhani. Kwa kazi za humu ndani unajua ni nyingi eh?
Dada huyu. Dada, sikiza nikwambie. Yaani hapo unavyomuona huu ni ushamba ndio unamfanya awe hivi, lakini atapiga kazi. Wewe. Wewe niamini.
Sasa wameshaanza kunichafua. Dada, hebu naomba tuli, fanya haraka. Mtoe. Fanya haraka mtoe yule. Fanya haraka. Hebu nyanyuka mtoe, fanya haraka bwana. Fanya haraka basi. Fanya haraka bwana. Yaani watu wanakuja kuharibu.
Ila dada wewe, mtoto wako unampeleka huko hapo.
Nimesema toka naye. Yaani nyumba hii jamani. Ah.
Mama Leo. Mama Leo. Mama Leo.
Shida ni nini? Mbona ni kelele? Yaani umerudi kazini baadaye upumzike. Kuna tatizo?
Ina maana nilivyoingia kuniona au?
Kwa hiyo nikikuona ndo nifanye nini? Ndo nishakuona haya.
Ah, na yule binti alikuwa anaongozana na Leo ni nani yule?
Shemeji, yule dada wa kazi tumemleta hapa kwa ajili ya kusaidia kazi za nyumbani.
Jamani, dada ya kazi tena? Mama Leo.
Umeshaambiwa dada wa kazi. Dada wa kazi. Wewe unatakaje? Kazi za ndani na usijui? Eh? Hujui kazi za humu ndani?
Mke wangu. Yaani mdogo wangu mimi matatizo aliokuwa nayo yale, yeye ndo kaamua kutafuta mfanyakazi, si ndio? Ni mfanyakazi gani kwanza tunashindwa kushirikiana hata kimawazo?
Yaani mwanaume unapenda kelele. Yaani unapenda kelele. Yaani badala ulivyotoka kazini, umefika nyumbani kwako, upumzike, ndio kwanza unafika unaanza kupiga mikelele. Yaani sikuelewi. Tatizo liko wapi? Tatizo ni mfanyakazi au kuna jingine?
Sawa Misha, naomba niletee chakula basi.
Yaani mimi nikupikie chakula wewe? Kazi za humu ndani ninazozifanya bado unaona kuanzia asubuhi mpaka jioni nafanya kazi humu ndani. Alafu bado nikupikie wewe chakula kweli? Hivi ndio hata huruma? Wewe mwanaume aina gani? Diana, wewe msichana anaitwa nani?
Anaitwa Rose.
Lazi! Wewe Lazi! Hebu njoo hapa. Rozi. Diana, naomba muelekeze Rozi sawa eh? Muonyeshe nyanya chungu zilipo, karoti zilipo, unga ulipo sawa eh? Ampikie baba chakula, umenielewa?
Sawa.
Naomba uende.
Huku.
Ila sawa. Wewe si kiburi wewe. Wewe kiburi eh? Simu ni zaidi ya mimi, si ndio? Sawa.
Hivi vipi ndio maana unioni yote ndio maana uoni.
Wewe sikia nikwambie, sijakulia karanga mimi nikakuleta duniani sawa eh? Kama ni leo kupiga tu vikumbo, ongea na familia yako huko ambao wamekulewa na shida kukutafutia kazi mpaka sasa hivi, na midevu yako wewe unakaa unakurusha mpaka sasa hivi, mpumbavu mkubwa wewe. Unanikumba kubwa unajua mimi na shilingi ngapi hapa? Ukiangusha mahela, mimi natembea na dola hapo. Ukiangusha mahela watu kidogo kwa vipi wewe? Una kichaa wewe. Wewe nitakupoteza mimi wewe.
Unajielewa kweli wewe?
Wewe ndio ujielewi, amepaka sasa hivi na midevu yako kama bebe huyo, unategemea chakula cha nyumbani kwenu mpumbavu wewe. Haya ushapikiwa, nenda kale huko. Nenda kale ushapikiwa. Utabakatwa. Utaelewa. Pumbavu mkubwa wewe. Toka hapa. Nakuja siku sasa hivi sijui nikaoge. Mtu unachefua.
Tembea. Yake box kweli. Yaani kweli brother alichosema ni uhakika da.
Nitakupoteza.
Kila siku anaongea alipi kodi, alipi kodi. Mtu mwingine bwana.
Hapa sasa nimpigie simu mchungaji wangu nimwambie nimepata kazi. Ngoja nimpigie. Inaita. Alo baba.
Ndiyo mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina, amina mwanangu.
Baba, nilikuwa nataka nikwambie nimepata kazi Dar es Salaam.
Umepata kazi Dar es Salaam.
Baba.
Huyu ni Mungu mwanangu amekutendea. Sema amina.
Amina baba, ila kidogo kuna changamoto, nimekutana na mtu kidogo baba hayuko sawa.
Ah, basi mwanangu, ngoja nikuombee hapo.
Amina baba.
Haya, kamata mkono kifuani mwanangu.
Amina. Kamataje sasa?
Baba Mungu, ninamshukuru hata kwa binti kupata kazi, lakini ameniambia ana changamoto, lakini ninaenda kuzibadilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amina. Amina.
Sema amen.
Amina. Amina baba, asante. Haya. Hapa sasa. Mchungaji wangu ameomba, lakini na mimi nasema niombe. Yesu wangu. Haikuwa rahisi kuipata kazi hii baba, ni kwa neema yako. Nimeuona mkono wako ukinifanyia. Nilikuomba usiku na mchana. Maombi niliyoyaomba mahali pale Bwana haikuwa ya kawaida. Jehova Elshadai, Masia, ninasema asante kwa kazi hii. Ninaamini Bwana utanitetea hata katika magumu haya. Bwana utakuwa na mimi ukinipigania, utanionyesha. Baba, ninasema asante, maana sio kwa nguvu zangu kuipata hii kazi Bwana, ni kwa neema yako. Ninaamini Mungu utaenda kufanya kazi. Masia, najua haya mapepo Jehova utaenda kuyatoa majini, utaenda.
Wewe. Hivi nimekwambia uje upike, nimekwambia. Alafu nitakuja nikuumize wewe mtoto. Wewe nilikwambia upike, nilikwambia uje ukemee. Alafu wewe mwanaume, naomba usiniingilie kwenye mambo yangu. Umenisikia wewe? Mimi ndio nilomleta huyu msichana hapa ndani. Alafu wewe umeshapika? Umepika? Alafu leo iwe mwanzo na mwisho kukemea humu ndani. Sijui kuongea sijui nani. Yesu sijui kitu gani. Nimekwambia ni mwisho hii nyumba wewe. Naomba upike haraka sana hapa. Na nikija nitakuja kukata hii shingo yako. Ndio na wewe nini?
Pole mama.
Asante.
Nisikia uko nyumbani.
Nikaona biashara mwenyewe na roho mbaya.
Mapendo.
Ulikuwa unapika. Pika mama.
Mungu wangu niko mvivu mimi. Na mavyombo yake hayajaoshwa baba. Basi.
Dada, biashara yako imechangamka.
Kwanza sijaamini kama tumemaliza chakula.
Au dawa za mganga Bakari.
Ila siku nyingine dawa zake hazieleweki yule.
Kajuza uweka kile utombea tukikilizi pale chini ya meza wa chakula kimedoda.
James. Ah. Ndio maana nimekuwa wewe kwa sababu unajielewa, unajitambua. Lazima uwe na misimamo. Wanakubadilishaje hao? Sikia nikwambie. Nataka milioni 10. Milioni 10 kila siku.
Milioni 10.
Hiyo ndege bila bilioni 60 sitaki. Sio na ndege hiyo safi kabisa hiyo, ndege mpya. Na iko kiwanja, nataka milioni 10. Kama hataki watu wasikubabaishe. James, acha longolongo bwana wewe. Au usiwaendekeze, achana nao. Mpe simu mwenyewe niongee naye. Mr. Clayton? How are you? Okay.
Sasa Tony. Hao kuja kula chakula kwetu.
Yes, of course. In the study of living things and the responsibility of citizen.
Ah, wewe ngoja nifanye haraka mteja. Mteja mzungu leo kaingia. Wa, hey, sicheleweshe, unanijua.
Aha, okay, I'm fine. No going to no in his crusty is not trusty. Okay. Ah, okay. Okay. Ah, nishaongea naye, nishamaliza mimi. Sina janja, aache kama hataki aache. Nishamwambia mimi. Nambabaisha bana mimi nina sawa. Okay. Okay, sawa. Ah. Ah, poa. Baadaye kidogo kuna mkataba na saini hapa.
Karibu.
Ah, asante. Mambo?
Poa.
Kwa chakula gani hapa?
Chakula kimeisha, nielekea kitu.
Mtaua mna bagabaga nini hapa, chopstick, kuku, hamna.
Hoteli kubwa ndio hii. Yaani kila chakula kimeisha, ile sehemu nyingine hakuna.
Oh shit. Ah, ndio hizo viazi. Katoa. Ah, basi sawa. Sikia sasa. Hapo mimi nitakuja kama kesho nitakuja. Ehe, nitakuja kupatana naye kuhusu kiwanja. Iko kiwanja kipo wapi? Okay, sawa. Okay.
Pilipili kabisa.
Ah. Niletee maji. Dada.
Be.
Shilingi ngapi?
Sisi 2000 maji 1000.
Idhaa haijafika. Kuna simu inauzwa hapa.
Wewe sisi dalali. Mama lishe na udalali wapi na wapi?
Ah, nenda kaangalie kwa simu inauzwa hiyo. Uenda sangine unataka uze simu, angalia futa namba shilingi ngapi. GB 260 hiyo.
Hebu ngoja nimuonyeshe dada.
Haina shida kabisa hiyo. 260 hiyo GB.
Wewe acha. Mzungu anauza simu.
Sasa sisi tunauza chips kwa simu hapo. Mwambie sisi tunaenda kununua simu. Wewe una hela?
Sina hela.
Mpeleke simu yake. Sisi hatuuzi simu.
Au anahisi si madalali.
Ah, sisi hizo kazi tumeanza lini? Mpe basi simu yake.
Haya. Boss kasema hii sio dalali.
Oa mwanangu wewe famba kinoma mwanangu, afu umeniausha kweli kweli mwanangu yani. Oya, sikia baba nikwambie. Wewe unajua vizuri mimi. Sitaka kazi mbovu. Wewe ushakuwa umefanya kazi kama hizo. Uona maneno kwa tambo mwanangu, afu nakuja hapo sikukuti ndo nini mwanangu? Umeniausha kinoma mwanangu, nazingua babu. Mimi mzigo nao. 350,000. Sasa hivi hapa 350,000. Ipo mfuko wa shati. Ah, mimi nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi hapa. Sawa, unazingua. Sasa dada sikia. Sema kwamba simu inauzwa hii.
Sasa hii simu kuna mteja ambaye nataka nimpelekee, nimemkosa. Na ndio maana umeikuta hapa. Sawa, kanipigia simu karudi. Ngoja basi nimpelekee hapa. Nikishachukua hela yangu pale nakuja kulipa. Sawa? Hamna shida kwa kuhusu hilo, hamna shida. Sawa?
Wewe msubiria kwanza. Uende wapi?
Sasa kuna simu.
Kwa hiyo ukiuza simu unaleta hela.
Labda tu nikutoe wasiwasi. Mimi nina jina kubwa sana. Wote wananijua hapa, mtaa mzima huwa wananijua mimi nani. Sawa. Sasa nikakulumikisha 7,000. 7,000 nikibeza mimi? Ah, hata siku moja. Wewe ngoja nipeleke simu, sawa? Nikishapeleka simu kule nachukua yangu, nakuja kukulipa 7,000 kitu gani? Mimi nakupata shilingi 15,000 20,000.
Hebu subiria kwanza nimwambie bosi.
Ah, ikiwezekana muite niongee naye kabisa hapa. Ikiwezekana muite.
Mungu wangu.
Nini?
Yule mzungu wako Mswahili anasema hivi. Kuna kazi mama niko pale kapiga simu. Ya milioni 3 aende akachukue. Kwa kasemaje? Akaenda kwenda kuchukua hiyo hela. Baadaye akirudi ndo atatulipa.
Haina shida.
Ila amemwambia 7,000.
Unajua kuja makini. Haina shida, ila cha umuhimu arudi tu. Mwambie haina shida.
Sawa, ngoja nikamwambie.
Haya, sawa.
Sasa sikia. Bosi wangu akubali. Sharti yani. Yaani ukijifanya tapeli sio matapeli, sio machizi vile vile. Asa nenda huko. Umesikia? Nenda huko kazame. Yaani jioni hapa tukuone ulete hela yetu.
7,000 hela ndogo sana. Sawa, umesikia naongea na simu hapa? Michongo ya bibi. 7,000 kitu gani ndugu yangu? Sawa. Mimi nakuja 7,000, ongeza 3,000 nini vocha? Hiyo 10,000 mimi nakuja kukupa 10,000. Sawa.
Ole wako usirudi.
Ah, mimi narudi. Hela ndogo sana hiyo. Ngoja niende narudi. Ngoja niende nikauze narudi. Sawa.
Kajichanganye.
Narudi.
Yaani hoteli utaiona chungu wewe.
Narudi.
Ole wako. Yaani midude mingine bwana. Ah, mtu anakuja fanya Kiingereza Kiingereza kumbe anakuja kukopa.
Aisee mganga, mbona ulikuwa upokee simu? Yaani wewe acha tu nina shida imenikaba, yani imenikaa. Yaani huwezi amini. Yaani mganga, ngoja nikwambie. Si unajua pale nyumbani kwangu maisha lakini yalivyo pale. Si unaelewa? Yaani mganga, nina shida kubwa, nina shida kubwa. Yaani natamani nitoe hata uhai wa mtu. Kiukweli. Yaani kabisa mganga, yaani nimechoka. Nimechoka. Maana yaani ni mateso, ni mateso. Wewe si unajua lakini hali ya nyumbani kwangu. Ndio hivyo mganga ninavyokuambia. Yaani wewe fanya kila mbinu, mimi kesho nitakuja hapa. Fanya kila njia. Yaani ninapokuja unipe hiyo dawa, mimi yani kwa Mungu nimechoka. Nimechoka. Yaani yule shemeji yangu. Ah, yaani ikiwezekana shemeji yangu na mume wangu wote wafe tu, nimechoka. Mganga wafe maana wananisumbua. Wewe nitaishi na sasa nyumbani kwangu mpaka lini? Mimi mwenyewe sijazaa alafu haki ya Mungu ananitesa. Sawa mganga, mimi kesho asubuhi sana niko hapo. Wewe kuhusu hela usijali, usijali. Wala usiwe na wasiwasi. Okay, sawa mganga, hamna shida.
Jitahidi, jitahidi tu.
We dada. Hapo unafanya nini?
Namlisha chakula.
Unamlisha chakula? Kwani huyu hawezi kula mwenyewe huyu? Mbona anakulaga kila siku mundani? Eh?
Alafu nilikwambia upike, ulipika wewe?
Namlisha kwanza mama.
Hebu subiri kwanza wewe. Wewe huwezi kula? Eh? Huwezi kula mwenyewe? Hebu leta chakula. Sasa nataka kulishwa huyu. Ngoja mimi nimlishe. Ah, kula.
Mama hawezi, mama hawezi.
Kula, nimekwambia kula.
Mungu wangu.
Kula. Mwangalie vile. Ah, shika mwenyewe ule. Shika. Kila siku anakulaga humu ndani. Ah, kula. Kula, ngoja mimi nimlishe.
Mama ya.
Hebu kula mwenyewe.
Mama.
Kula. Kila siku unakulaga wewe. Wewe. Habari za kujifanya unatia huruma humu ndani. Leo iwe mwisho. Umenisikia wewe? Huyu anajua kula. Kila siku anakulaga mwenyewe hapa. Alafu wewe hujui kula wewe? Hujui kula wewe? Niangalie. Wewe hujui kula wewe? Sikia siku unakulaga. Ah, kula mwenyewe huko. Mwangalie vile. Alafu wewe vipi hapa? Eh? Vipi wanishangaa kitu gani? Yaani humu ndani mpaka nachoka kia Mungu. Mara mdogo wako, mara wewe. Mimi nifanyeje jamani? Mbona mnanitesa humu ndani? Haya, njoo mlishe mwenyewe mdogo wako liangalie vile.
Jamani. Kaka karibu. Jamani. Jamani. Kaka karibu. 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 Karibu karibu. Haya.
Hey, hivi wewe? Kwa nini usitafute kazi ukaondoka pale? Eh? Kwa nini usitafute kazi ukaondoka nyumbani? Yaani mimi sikuelewi kabisa. Unakaza kung'ang'ania tu nyumbani kwangu. Unakaza kung'ang'ania kwa kakako. Utakaa kwa kakako mpaka lini wewe? Utakaa kwa kakako mpaka lini? Tafuta kazi mtoto wa kiume. Yaani upo upo tu na ukipita barabarani wasichana wanaona kama mtu fulani mwenye pesa hivi, kama mtu fulani mwenye hela zake, kumbe hauna lolote, hauna chochote. Hebu tafuta kazi basi.
Shemeji, unajielewa kweli wewe? Eh? Unajielewa wewe unachokiongea? Kumbuka pale ni nyumba yetu ya ulisi. Kwa hiyo una mamlaka wewe kuniambia mimi niondoke pale. Sio umenielewa, labda wewe uondoke. Eh, vipi?
Yaani kumbe nilikuwa nakaa na kuona mtu fulani kama mtu fulani mpole, kumbe sio mpole, kumbe ni mchezo wa tabia eh? Sasa hunijui. Mimi ndio mama Pambe, upo? Mimi ndio mama. Kwa taarifa yako utaondoka. Tena mchana kweupe utaondoka baba. Upo? Yaani tafuta kazi mapema uende. La sivyo nitakuondoa mimi. Upo eh? Nyo. Mwanaume mzima huna haya. Una kazi ya kulishwa na kaka yako. Oh, mbona vipi? Unioni au?
Dadangu samahani. Nimechanganyika unavyoniona. Nimejenga nyumba yangu mpya kabisa. Nimeweka vioo. Cha ajabu amepita mtoto mahali pale dadangu. Kajenga kwenye kioo tu. Kioo kimepasuka.
Wewe. Ah, sasa huku unaenda wapi?
Ninavyokuambia ninahangaika kutafuta mafundi bora wa aluminium. Kila fundi ninayekutana naye akigusa tu kioo kinapasuka.
Ah, hey, jamani. Mbona yupo Mwijage? Suluhisho ya matatizo yote. Ana vioo vizuri kabisa. Wewe unakoma wapi huku unaenda wapi sasa?
Mwijage anapatikana wapi?
Ndio. Anapatikana Kibaha Kongowe.
Ehe.
Ukishuka tu pale mwambie bodaboda nipeleke ulipo, nipo kwa Mwijage Aluminium. Anakupeleka mpaka dukani kwake.
Kwa unapajua?
Napajua ndio.
Basi twende.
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 Habari yako kaka?
Hey, salama, karibuni.
Haya, asante.
Karibuni, karibuni, hapa ndo Mwijage Aluminium.
Kiboko wa madirisha bora kabisa aluminium. Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana.
Tunaweza kuingia?
Mnaweza mkaingia.
Karibu Mwijage Aluminium. Tunajihusisha na kutengeneza madirisha ya aluminium pamoja na milango ya aluminium pamoja na makabati ya aluminium, kabati ya chips aina yote, milango yote aina yote, alkobodi. Tunajihusisha pia na kupaua. Karibuni Mwijage Aluminium, suluhisho la matatizo yako.
Mwijage Aluminium, suluhisho la matatizo yako.
Hello. Baluza. Kutana na D hapa D yani D money, yani mtu fulani kwamba na hela zangu afuta sina masifa sijikwezi yani kama unavyoniona sio juu. Kama unavyoniona umekutana na hela hapa. Mambo. Mlembo mambo.
Wewe, naomba uniambie ulichonisimamisha hapa.
Oh wow, cool down baby. Hey, sikia nikwambie, listen to me. Sawa. Mimi nakuonaona pia ni kama mtu rafu pale kwenu. Afu maisha unaishi pale sio hivi ulivyo. Yaani mrembo kama unaweza ukaona na mwezi kama sisi hapa, unajua tugaramikie, tukutunze, tukuveshe, unajua shopping yako kama milioni 2, maana mimi hela sio shida zangu yani. Yaani hapo ukinikubalia mimi hapa, ukiingia mimi hapa, I swear to God na kwa pia yani shida utakuwa unazisikia mbali yani kama unasikia kwa mfipa, kama unazisikia mimbe saba yani shida zikusogelee.
Umemaliza?
Sijamaliza, nimeka pause na kusikiliza mrembo kwanza, pause, pause kwa pause.
Sasa sikia nikwambie. Mimi sio wanawake wajinga wa kuwasimamisha na kuambia upuuzi kama umeelewa eh? Tena nakwambia mwanzo na mwisho. Usinisimamishe tena kuniambia upuuzi wako.
So ujinga man, mimi nakuchana. Sawa? Yaani nakwambiaje hii bahati yani kama unazali. So unajua? Yaani mimi naweza kunanisumbua. Yaani unaona kama star wasanii wakubwa kina Zuchu, wakina Nandy, wananisumbua dima afu na mute yani. Na wakaushia. Yaani wewe kama nitajaa yani, so unajua? Yaani kama Yesu ameshuka kwako yani, kama Zari, kama Paradiso, so unajua? Wewe nikubali mimi hapa. Afu nakwambia ukinikubalia, alo nitakubadilisha maisha yako, atakushangaa. Wanaweza kukuta Freemason hata. Kumbe upo na mnyama zidi mane. Wale kama nyinyi wananitaka di mane. Di shida ya kisaba.
Nanyi vipi njiani?
Baba umekuwa gari njia si upite babu. Weka ni gari au umekuwa lori au limeli unashinda kupita. Njia si upite babu, tembea zako. Mikosi nuksi nakwambia ndio hii hapa nuksi zenyewe hizi.
Alafu mwanangu juu unadharau sana. Mimi nakutazama tu yani. Na bwata bwata tu au si?
Afu babu siri za watu sijui watoto wa mtaani vipi kwani? Afu nishakwambia wewe usiongee na mimi wewe. Wewe unataka kuongea na mimi kwanza na maisha yako. Sio na leo ni kwanza afu unaongea na mimi unaona unamtia nuksi hapo ujue. Pita tembea zako babu.
Hapo sasa mwanangu mimi nitakuzingua. Mimi nitakuashia sasa hivi mwanangu kwa sababu naona wewe unaongea sana yani. Tutakume nyikazi sasa unabwata bwata tu. Wewe vipi? Yes.
Sikia nini yeye? Iko hivi, msione nimenyamaza kimya hapa. Mkazani nimewaelewa upuuzi wenu mnaoongea. Naanza na wewe. Iwe mwanzo na mwisho. Ukiniona usinisimamishe tena kuniambia upuuzi wako. Umeelewa eh? Alafu wewe ukuweko hapa kunichunga, umeelewa? Na mimi sio mtoto wako wa kunichunga.
Babu ushaambiwa hujaja kuchunga. Oa oa babu oa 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 nitakufuta. Oa nakuja. Oa babu nakuja. Oa babu. Oa nakuja. Oa nakuja. Oa babu, oa nakuja. Oa. Oa babu sikia. Afu wewe mimi nitakupoteza. Wewe mimi mtoto mjini, wewe mimi mjini kitambo.
Yaani mimi sio kuingiza chini kama hivi. Mimi nakupoteza. Afu wewe hizo tambo kila simu ina bei yake hapo. Kuna simu ya milioni 70, kuna simu ya milioni 260 na kuna simu ya milioni 500 hapo. Babu unapotea. Mimi najua kuanzia wewe mpaka ukoo wenu, hamna mtu mwenye hela kulipa hizo simu. Yaani mimi nakupoteza, utazirudisha. Wewe ukijua huku, mimi najua huku. Yaani mimi nitakupoteza nakwambia. Wewe utarudisha tu hizo simu. Ama mtu aliona kweli hapa. Aibu kujigamba kwa sina tangu mdomo tu. Kama chuchunge.
Kaka, karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante. Umeshamaliza kumlisha yule?
Nimemaliza hapa, nimeshamaliza kumsafisha. Nilikuwa nataka nimalizie, nije nikuwekee chakula ndani.
Sawa. Ameenda wapi?
Nimempeleka kule akapumzike maana alikuwa anafanyia, alikuwa anajisikia vibaya, kwa hiyo nimempeleka chumbani kwake. Hajaumia sana.
Nimefurahi sana vile ambavyo unamjali mdogo wangu.
Ndo kazi zenyewe, ndo kazi. Kwa hiyo lazima tujali.
Unasema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Rosie.
Rose. Jina zuri Rose. Sasa Rose, unajua huyu mke wangu ambaye naishi naye humu ndani, tuseme unakuta kaka yako, sawa? Kweli haipaswi wewe kujua nini kinaendelea, ila baadaye utajua nini kinaendelea. Ila Rose, mimi nahitaji wewe uwe karibu, nikuweke karibu na familia yangu.
Hamna shida kaka, mbona nipo karibu, nafanya kazi kwa utii, nasafisha ndani na pia nawasafisha ndugu zako. Kwa hiyo nipo karibu na familia yako, ni kazi yangu.
Rose, mimi nahitaji nikuoe, nataka nikuoe. Nataka uwe karibu na familia yangu. Napenda sana, wewe ni mstaarabu sana Rose.
Kaka, subiri kwanza. Unasema?
Rose, nataka wewe mimi nikuoe. Rose.
Wewe kaka, mke wako unamjua?
Rose, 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 Rose. Rose. Kuja fagia sawa. Na ule mfuko umekuja nao. Kuna zawadi nimebeba. Angalia uje uchukue zawadi yako ndani.
Ah! Mungu wangu. Mungu wangu. Mbona nipa majaribu haya jamani? Nimekuomba kazi. Kazi yenyewe ndio hii. Kila siku ni majaribu. Oh. Mungu wangu.
Yaani shoga yangu. Hivi ngoja kwanza, umeniletea ile issue?
Sasa nitaachaje kukuletea?
We, yani ninavyokuambia hivi nimechanganyikiwa huwezi amini. Hapa ninavyokuambia nimekutana shemeji yangu hapo mbele hapo. Sijui atakuwa kaniona, sijui shoga yangu. Nimekutana naye hapo nakwambia sijui anaenda wapi, hai hai nakwambia mtoto wa kiume. Yaani mimi nimechoka ile nyumba, nimechoka shoga yangu. Yaani wewe nipe tu huo mzigo. Nipe huo mzigo shoga yangu. Yaani hilo jambo kama litafanikiwa.
Nipe huo mzigo kwanza. Embu nipege mimi.
Maneno mengi ya nini subiria. Fanya vile vile.
Yaani shoga yangu.
Kazi kwako.
He? Umakini mimi nao shoga yangu. Kwenye swala la umakini hata usiwe na wasiwasi. Kwenye umakini tu. Ila shoga yangu hiki kitu kinafanya kweli?
Mimi sitaki kuongea sana. Wewe utajionea.
Ha? Yaani ile jambo shoga yangu mimi nakwambia kama litafanikiwa. Hehe. Shoga yangu, nina zawadi yako, bonge la zawadi. Yaani hata sijui nisemeje. Maana ina kiu iko hapa imenikaba shoga yangu. Yaani mimi naomba Mungu ili jambo lifanikiwe tu. Yaani lifanikiwe, likifanikiwa. Shoga yangu zawadi yako kubwa utaipata.
Tumemaliza.
Ngoja mimi niende shoga yangu.